Baba na mama, habari zenu? Wiki iliyopita tulienda kutembea katika kijiji cha Xiajiang kilichopo Zhejiang, China. Nikakutana na babu anafanya kazi ya mianzi, yaani anatengeza vitu tofauti na watu wanazotengeza nchini kwetu. Leo nitakuhadisia ni namna gani mzee huyo anatengeza vitu kupitia mianzi. Mjasiriamali huyo anaitwa Xiajiang, kwa sasa ana miaka 67. Kazi yake kuu ni mkulima. Ameanza kazi hii ya ujasiriamali tangu ana miaka 15. Leo hii ametimiza miaka 52.
是跟我们村里这个老师傅学的。这个老师傅今年100多岁了。我师傅他讲也讲过了，那个时候就是篾匠是传统手艺，从历史上下来就有的。
Tofauti na mafundi wa mianzi wa Kitanzania ambao hutengeneza vitu vikubwa, mafundi wa mianzi wa China wana ujuzi wa hali ya juu zaidi, na vitu wanavyotengeneza hutumiwa na wakulima. Mbali na kukatakata, pia ni pamoja na michakato ya kuweka. Miongoni mwao, kuhariri ni kiungo muhimu zaidi kinachotumia wakati, na sura ya vitu vya maoni huundwa wakati wa mchakato wa kuhariri. Baada ya kukusanya vitu vyote, Mwalimu Jiang pia atafanya fremu ya kurekebisha umbo la msingi la kikapu ili kuhakikisha uimara wa kitu hicho. Mwishowe, usafishaji inahitajika kusaga miiba ya mianzi ya kikapu cha matunda ili kuhakikisha kuwa haitaumiza mikono yako wakati wa kukitumia. Lakini maendeleo ya enzi za Wachina, bidhaa za mianzi ambazo zamani zilitumika sana zimebadilishwa na plastiki nyingi na bidhaa za chuma. Mazingira ya kuishi ya walanguzi yanazidi kuwa magumu zaidi. Mzee huyo huyo, ufundi wa kufuma mianzi unakaribia kupotea hapa.
愿意学的应该多，到我们这里来学，我也愿意嫁给他，因为我们年纪大了，如果再不愿意学的这个手艺就失传了，他可失了这个手艺。
Katika nyumba ya Mwalimu Jiang niligundua kuwa vitu vingi vilitengenezwa na Mwalimu Jiang mwenyewe, na familia nzima inatumia vitu vyake vilivyotengenezwa. Vitu hivi ni kama vikapu vinavyounganishwa na kila mwanafamilia mfululizo.
我们每个人都在用的，就是像我们家里夏天睡的这个凉席，每张床上都有一张凉席，我们每个人都会睡到。然后我妈妈用的，像采茶叶的这个背篓或者摘菜的背篓啊，也是我爸爸自己编的。包括他自己，像以前烧稻谷用的箩筐啊，也是我爸爸自己编的。在平时我们用到的果篮啊，可以装馒头、装水果、装这个干果都可以，装零食小吃的都可以。
Na familia nzima inatumia vitu vyake vilivyotengenezwa. Vitu hivi ni kama line inayounganisha kila mwanafamilia mfululizo.
以前做了那个土房子啊，还有家里的家具啊，在儿子读书啊，也是做面线赚来的钱。
像我12岁，我爸就给我买了一辆自行车，所以当时我觉得，因为有我爸爸这个面匠这个手艺，我们全家包括我的生活还是挺好的，就是。
Vitu vilivyotengenezwa na Mwalimu Jiang sio tu kwa familia nzima. Miaka mingi iliyopita, Mwalimu Jiang aliunga mkono familia nzima kwa ufundi huu.
那个时候我到他村庄里头做面匠，做了8个月的。为什么我老婆喜欢我？是我丈母娘她喜欢我，我给她做那个面匠，那个东西做得好，她说那个小孩不错，可我丈母娘她就同意了，同意她对她的女儿讲，她女儿也同意。我们这个地方的以前的姑娘出嫁的时候呢，每个姑娘呢都有这一套的煮面的东西的。这个煮面的东西是拿来放什么呢？拿来放金线的。以前不是做鞋子啊、补衣服啊，这个是拿来放工具的，都乳婴的工具的。我老婆这个嫁妆是我自己做的，咱家到我家里来的。
Leo vizazi vitatu vya Mwalimu Jiang wanaishi pamoja, ambavyo ni vizazi vitatu katika nyumba moja, katika dhana ya jadi ya Wachina.
这边我们年纪大了，有时候事情儿子媳妇他会去做了，我们老人家们在家里做做轻工活了。有的时候在家里做做面匠，这边怎么还到菜园里头种种菜，这样过来了。生活还不错，过日子过的。
Mwalimu Jiang anaweza kufurahia furaha ya familia yake mwenyewe kwa maelfu ya miaka na kufurahia maisha mazuri ambayo ni ya vipande vya mianzi iliyofumwa mikononi mwake.